Naomba tu dakika moja nitaongea, dakika moja nitaongea kitu kwa roho yangu. Then dakika 4 nitaongea kwa mada.
Unajua sasa tushaanza.
Si dakika ni dakika 4 si zangu.
Sasa tunaongelea mada ama
Dakika 5. Sasa hii moja. Si niko dakika 5.
Yeah.
Oh, Mr. Speaker, asante sana Mr. Speaker. Boss Jakababa 1 hour. Hapo kwa bunge hakuna mtu mdogo na hakuna mtu mkubwa. Sisi wote tunatoshana. Ya pili, kwa media pia hakuna media mdogo na hakuna media kubwa. Watu wote ni wa media. Ya tatu, Mr. Speaker, maybe ukifanya kitu unakuja kuonyesha kwa kamera nimefanya hii na hii na hii na hii, lakini kuna mtu pale nje yeye akifanya zake anafanya kisiri. Jiulize, upate yako ukuje ujionyeshe, na mtu afanya wa aonyeshe zake. Kati wewe na huyo jamaa nani mjinga? Naenda kwa mada, Mr. Speaker. Tafakari, tafakari hiyo. Tafakari hiyo. Mr. Speaker, nataka kuongea mada mbili. Mada ya Bishop na mada ya Babu Owino peke yake. Mr. Speaker, I think mabishop mmekosa kazi ya kufanya. William Samoei Ruto alikuwa anaitwa Dr. William Samoei Ruto, lakini sasa anaitwa Bishop William Samoei Ruto. Hakuna kwa president wote wachachaguliwa wasaichaguliwa hapa Kenya, hakuna unajua Bible kushinda William Samoei Ruto, na hakuna pasta muongo kama Pastor William Samoei Ruto, kama pasta zote.
Green light.
Sasa ni Bishop William Samoei Ruto, sio doctor, ni bishop. So mabishop, ongea na bishop mwenzenyu, huyo ni bishop mwenzenyu. Sinajua mambo ya Bible.
Babu pata kuna photos peke yako.
Ruto akiongea mambo ya Bible, na mimi nilisema heri mlevi
Ukiweka usilipie posta kupiga no usilie.
kushinda mtu wa bishop wa mtu wa Mungu. Hakuna mtu muongo hii Kenya kama President William Samoei Ruto.
Rudishie mahindi yake.
Na anakudanganya leo, anakudanganya kesho, anakudanganya kesho kutwa. Huyu ndio William Samoei Ruto. Na ajali, na anakudanganya kwa strong. Ajali. Ati sasa ameangalia, si alikuwa anataka maombi Western kila mara, Central kila mara.
Ati nani amesema?
Si amechange. Wale ndio sasa hivi wajui mambo ya Yesu. Angekuwa mjana si angekuja Luo Nyanza. So Wakenya imefika wakati tuone mbele.
Specific mi ndo nimetoa hiyo order.
Lakini ukisikia mtu bado anaimba William Samoei Ruto, ati mtu anakaa anaimba William Samoei Ruto, inafaa peleko Mathare, akili yake apimwe kama kuna akili nzuri.
Ati nisishoot. Mm.
Na uniambie hii ni tamu yake ya kwanza. Miaka ngapi? 2 sasa hivi. Je, niambie William Samoei amefaulu tena, ameenda tamu nyingine. Anamalizia. Kenya itakuwa wapi? Ni miaka 2 tu sasa hivi.
Huo mtu azege, azege.
Haya, miaka 2 airport inauzwa. Miaka 2.
KICC inataka kuuzwa.
Serikali ya William Samoei Ruto. Na uniambie William afaulu tena 2027.
Ulito nakuja late naanza kusema sijui sina content.
Ndio president tena. Tupige kura hadi atashindwa kuiba. Na anaibaga Raila tu ndio anaibaga. Unaibaga Raila. Raundi Raila yuko kwa ballot. Uone mtaibia nani?
Mende.
Mtaibia nani? Mr. Speaker, anakuja kwa ODM. Niliona juzi ati ODM, watu wa ODM wamekaa chini wakapanga wakapanga wakapanga. Niliambia Babu Owino, mambo ni mangapi? Mawili. Party ama wananchi. Lakini watu wa ODM walikuwa pale wote kutoka juu hadi chini. Waliona Babu Owino anaenda bila party, wakiwa hawako wataka waonge, lakini hapo hapo tu kelele, babu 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 babu, waliweka kitu kwa akili yao. Sasa tuangalie chama venye siku zinaenda, watu pia wanakomaa akili. Unakumbuka 2007 watu walipigana wakapigana, 2013 ilikuwa kidogo tu. 2022 ili 20, sasa 2027 hata tutasalimiana, umenisema naye tunasalimiana.
Sikuwa next week.
Hakuna mambo ya vita. Tunakomaa kiakili. Lakini ati unasema ati party yangu ya ODM, party yangu UDA, party yangu Jubilee, wewe ni kumbafu kabisa. Hao watu wote, kila mtu mwenye anachaguliwa, huwezi niambia ati kuna mtu amechaguliwa maskini mwenye ana kabisa. Ukiona mtu ameinua, baba ameinua mkono, bas already yake mfanye nini? Ametoa, anaenda kurudisha. Na kama ni ukweli hawa jamaa watu pesa, kama ni ukweli hawa jamaa watu pesa, chukua mtu kama almost 1 hour mwenye sina kitu niinuliwe mkono, wallahi billahi hakuna ukweli, hawezi, hawezi.
Yapika.
Unachaguliwa wewe, uko na nini kwa mfuko yako?
Hata Biblia inasema uko na nini kwa mfuko?
So Wakenya, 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 tuangalie maisha yetu ya kesho. Lakini kama leo umekaa chini unangoja Ruto, unangoja Raila, utangoja hadi Yesu arudi. Amuka asubuhi, utafute kazi, yaani utafute kazi. Hawa jamaa kila mtu aliana. Sasa niambie, atakusaidia aje na watu wake hana?
Ndio
Wewe ni nani?
Kwa mida
Wameona mbele maji
ODM kuna wenyewe na watu wote wenye ODM karibu nusu yao wote wakora.
Kana tujue na atasuggest leo.
Ati mtu anatuambia na ningependa kuambia watu wengine, Bwana Raila ni kubwa, huwezi maliza peke yako, mwezi na mwezi.
Nini kashika? Adabu.
Ati mtu anaona tu ukuwe karibu na Raila basi. Ati kwa nini umefika hapo? Umefika aje? Vitu tu ndogo ndogo na iko kila mahali. Ati imekuwaje umefika hapo? Kuna wengine hata hawezi ongea penye tunaongea hivi. So mambo ya party, raundi hakuna party. Ati unaambia mtu anakuja kwa mlango yako na ni wajanja. Wewe na Karen. Unaenda Mathare, Kibera, Kayole ndio unaenda. Niambie mwanasiasa ameamka asubuhi, ako Karen kwa mlango. Ati naomba kura yako. Risasi poa. Hiyo ujinga kura huko. Wewe maskini, wewe ni maskini. Ndio wanakuja kukuibia. Aona tena wanakuja waibe hiyo yenye kunao ndo wanaiba. Kama ni ukweli, kwa nini wanaenda Karen kuomba kura huko? Wanajua wala ni wajanja kama hao. Lakini kuna watu wajinga wenye sikiagi ni wapi nitapiga hizi vitu ngumi. Mtu wa Mr. Speaker, dakika moja nikimalizia. Kama wewe ni maskini, utakufa maskini.
Ni yako.
Kama wewe ni tajiri, rafiki yake ni tajiri mwenzake.
Mbekele pale. Haya. Kelea hapo juu.
Hakuna siku utapata ati wewe umetoka hapa umeenda kutembelea mtu Karen.
Hiyo kitu kwa nyumba. Hiyo Si chukua alafu super kuliweka.
Ni ngumu, lakini atakuja
Ni mbochi tu. Ni mbochi tu.
Hello.
anakuambia oh, andika barua.
Leo kasipabuli si ni 10 bob. Kunanga super glue ya 10 bob. Acha nimefikiria simu yako imepasuka.
So imefika wakati mambo ya ukabila, wacha kupiga kura ati Raila mwenzangu, Ruto mwenzangu, wewe ni kumbafu.
Kunanga super glue ya 10 bob. Kunanga super glue ya 10 bob.
Ati 6 piece, ati piga kura 6 piece inakusaidia na nini? Hakuna. Wale wenye walisikwa mkono ninasumbua hii Kenya.
Unamsumbua Karoni mimi.
Mimi nilisema na bado nitarudia. Raila pate AU, asipate AU. Mimi kama Mosi ya Kababa 1 hour inihusu. Nitaamuka asubuhi niende nitafute kazi. So Mr. Songa, mambo ya kuja, wacha muda kuja hapa auze nini, aongee kitu kwa akili yake. Watu wameteseka, watu wameteseka. Kuna watu wengine walikufa kwa maandamano. Kuna watu hawana miguu saa hii, hawajaipata kitu yoyote, hawajaipata kitu yoyote.
Shika funje.
Unafikiria aje? Mtu baba yake alikufa, mtu mtoto yake alikufa akitetea Kenya.
Kikiwasha tu vizuri inaweza mulika.
Huyu mwenye alikuwa anamtetea amekuwa kwa serikali, wale wale tu ndio wako hapo. Niambie mwenye kwa serikali sasa hivi, niambie mwenye alikuwa anaenda maandamano, mwenye ako kwa ofisi sasa hivi, nani? Nani mwenye alikuwa anaenda maandamano mwenye kwa ofisi?
Nimeshasikia hadi hiyo kitu wamesema.
So wewe uko hapa tunangoja ni Tuesday ama ni Wednesday? Oh, wenye Nuru anaongea.
Si mimi niko na
Oh, kama uko hapa ati unaongea unangoja matokeo mzuri Ruto atatoa, ni uongo na ni ndoto, hawezi. Na mimi najua si unga sasa ni 150.
Eh, imefika
Next year itakuja 500. Jaribu kupinga, baba anaongea, uongei unge fike 500. Raila akisema iko sawa, tunanunua tu. Ukitaka kujua Wakenya ni wajinga, ati unaumia unaumia, lakini Raila akisema hiyo kitu ni mzuri, umesahau. Ati ni baba, ati baba akisema amesema, amesema na unakufa. Tuone mbele, tuone mbele. Mambo ya ukabila wachana nayo, kubeba maembe wachana. Asante sana.
Moshi Simba.